Nitoe rai kwa Watanzania wote, wafanyabiashara wote, wale wote ambao wana mapenzi mema na connection ama mahusiano na shippers wote duniani kwamba bandari ya Tanga ni bandari nzuri, bandari ambayo unaweza ukashusha mzigo wako kwa muda mfupi na haina congestion zozote, haina msongamano wa meli yeyote kama ambavyo mnaona hapa. Lakini katika kipindi hiki kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu tarehe 31 ya jana, leo tarehe 1 mwezi wa 4, takriban bilioni 8 zimekusanywa kwa sababu ya kukamilika kwa ujenzi huu wa mita 450. Na kwa kipindi cha mwezi wa tatu pekee tumekusanya bilioni 5. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baada ya kukamilika kwa shughuli zote kwa asilimia 100, tuna hakika kwamba bandari ya Tanga itakuwa ni miongoni mwa bandari zinazofanya kazi na kuleta mapato ndani ya serikali kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni rai yangu tena kuwaomba wafanyabiashara tuanze kuitumia bandari ya Tanga. Sisi tuliahidi mbele ya makamu wa rais kwamba ujenzi wa bandari hii tunakabidhiwa tarehe 4 ya mwezi wa 4, maanake ni siku 3 zimebaki, si ndio? Na wakati maagizo haya yanatolewa, na ninyi mlikuwepo kwamba na ninyi muhakikishe upande wa reli iwe imeshafika ndani ya bandari. Hakikisheni ndani ya mwezi huu jambo hili linafanyika haraka iwezekanavyo, vinginevyo tutachukua hatua za kinidhamu juu yenu. Lakini waliokwamisha hasa ni watu wa TRC.
Huduma hizi za kibandari ni za kishindani. Kwa hiyo na sisi tumeshajiandaa kukabiliana na ushindani ili kuweza kuwahudumia wateja wetu vizuri inavyotakiwa. Pesa zile zilizowekezwa lazima zitoe faida.
Tanga sasa hivi inaenda kuunganishwa na mikoa ya kaskazini, lakini pia na nchi za jirani. Naomba nikuhakikishie kwa yale maelekezo ambayo serikali imeyatoa kupitia wewe, kupitia Mheshimiwa Makamu wa Rais na kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya mkoa itayasimamia.